Cha kufanya, eh? Ehe. Ndio mbona? Alafu busu yako, mabusu yako hapo. Ndio mbona? Lazima ule wewe. Tafadhali, tafadhali. Ndio moza, wanyambe mwanangu wewe, kuna mwanafunzi. Eh? Asikubali, sikubali, nakufunga, nakufunga. Nakufunga.
Nini? Nini huko? Nasikia kelele huko, kuna nini? Eh?
Usikubali, usikubali. Ushenzi huo. Nyuma kwa watu bwana.
Mtume.
Watu. Watu. Tafadhali.
Sasa ngoja bwana. Ngoja kwanza. Sasa. Nilikwambia huyu mtu unaona kashaka kwa sasa wewe.
Kama wewe unakubali. Tulia, tulia.
Sikiliza. Piga simu askari na chama lako. Na chama lako kwa sawa. Sikia.
Wewe kana msikiliza na jambo hili.
Sikiliza.
Huyu juzi. Miaka mitatu.
Ngojeni.
Kwa jamani, asema nini? Asema nini? Ujinga.
Utampiga wewe askari hana. Huyo askari mpiga kwa kile chukua nyumbani mtoto mtoto askari. Nani huyu?
Acha.
Sikiliza. Sasa. Mimi nakwambia wewe. Wewe nakwambia wewe. Mimi nakwambia wewe unanishusha hapa wewe. Usiondoke vipi wewe kusalitiaje mzee hapa?
Afande. Njoo Matimba.
Nenda kukimbia, unaona kashaka polisi huyo, nenda kukimbia, kashaka polisi.
Njoo kwa Matimba.
Naam.
Kuna kijana mfanya nyumbani na mwanangu hapa.
Bwana Matimbwa, nakujua mimi kabisa.
Eh. Unajua eh?
Naam.
Ah, asante.
Inshallah.
Ona yuko ndoto wako hivi.
Halo.
Kimya.
Tulia. Hapa kuna habari gani? Mzee samahani. Sogea hapa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza pandu ya pandu tu.
Unaongea na afisa wa polisi kutoka kituo cha Mchanga Mdogo. Na mpaka sasa nyote mko chini ya ulinzi. Kwanza kwa jinsi mlivyochanganyikiwa, mimi nitashindwa kutambua. Nendeni kwa Bwana Matimbwa.
Mimi sasa
Ah, no. Sawa.
Subiri kwanza, subiri. Huyu ndio kuna mteja.
Bwana Matimbwa, subiri. Wewe, hebu sogea.
Afanye.
Bwana Matimbwa. Naam, wana kitu gani mkubwa?